Embakasi Central, bunge la wananchi ya 1960. Asanteni sana. Kumbe hii bunge iko strong. Na venye naona hii bunge iko na watu.
Sana. Kabisa.
Kidogo kidogo tu hii ni kama deputy headquarter ya bunge yenyewe Kenya mzima.
Kabisa.
Jacaranda iko hapo juu, alafu nyinyi ndio next hapa. Na mnakuja na nguvu nzuri sana.
Kabisa.
So mimi kama Kamau wa Kisumu, poleni, mimi niko one term. Pole.
One time.
Pole.
One time.
Na kwa hiyo one term yenye niko, najaribu kujiuliza hivi. Naona mada ya kwanza hapo kati ya Kindiki na Rigathi Gachagua. Mkumbuke Rigathi Gachagua was elected. Deputy Kindiki ako appointed. Kuna tofauti sana ya Kindiki na Rigathi Gachagua.
Kabisa.
Kindiki alikuwa tu appointed. Kama Rigathi Gachagua alishafukuzwa akakuwa appointed. Venye tu rais wetu amjukuu hapa alikuwa elected. Na ule amekuwa appointed.
Ala kabisa.
Unaona? So inafaa mjiulize.
Rudia hapo kwa mjukuu.
Wewe ambaye unaona uongozi ambaye mtu ame-elect, umeenda ukapiga kura, ukaelect, huyo ndio kiongozi. Na kura ambaye amekuwa appointed, huyo ni kama kulazimishwa na mtu. Yeye hujaenda kwa debe, unaona? Hata ile mzigo ambayo tuko nayo pale Jacaranda, tunalazimishwa tuna hiyo punda.
Hiyo mzigo.
Ile ni mzigo tunalazimishwa nayo. Hatuko hapo. Unaona?
Kabisa.
Na sisi hatuogopi kusema hiyo.
Kabisa.
Hata jana niliwaambia. So kati ya Kindiki na Rigathi Gachagua, the fact is Rigathi Gachagua alijua Ruto kitambo. Hiyo ndio kenye ilikuwa. Na Rigathi Gachagua alikuwa anafinya Ruto. Hakuna venye alikuwa anaweza iba. Juu kama anajaribu kuiba, Rigathi Gachagua anasema nipe yangu 50, pe yako 50 ndio tuibe.
Tuende kazi.
Ndio tuibe. Lakini kama Ruto aliona kama Rigathi Gachagua anakaza kamba, akasema wewe na hapana.
Walikosa
Kazi yako ni kufanya nini? Nikupeleke nyumbani. Na ndio Rigathi Gachagua alipelekwa nyumbani. Na Kindiki ni remote. Kenya Ruto ni kama tu TV anafinya tu remote tu hivi remote. Juu yeye amekuwa appointed. Anajua asipofanya anaweza fanyiwa nini? Anaweza fukuzwa pia. So kati ya Kindiki na Rigathi Gachagua, saa hizi naye Rigathi Gachagua alisema point nyingine. Fuel itaongezwa. SHA haitafanya hapa mbeleni. Na venye saa hizi mnaona, SHA inafanya kweli?
na ni kweli. Haifanyi hata kuzaa peke yake huwezi.
SHA kama inafanya, unapata ukienda Mama Lucy, malaria ambayo unaweza nunua dawa ya malaria 140, SHA wanakata 100,000 SHA.
Tumesikia watoto kwa matumbo. Hata kuzaa ni shida saa hii.
Hata sasa hivi Mama Lucy hawataki kazi. Yaani unaingia hospitali Kenya wanakuuliza uko na SHA.
Ukiwa uko na SHA
Yaani unaingia tu one day 100,000 kwa SHA imekatwa. Inatibu malaria. Surely kwa hii serikali ya William Samoei Ruto.
100K.
Less than 2 months.
Singapore tunaenda.
Si useme SHA, si useme SHA ni hasira, ni anaitwa nani?
Less than 2 months. Hey.
Hiyo ndo Singapore anasema anatupeleka.
Ya Order, order, order.
Haya, less than 2 months. Mliona hapa juzi William Samoei Ruto aliongeza fuel na 40, akatoa 10 bob, ikabaki ngapi? 30 bob. Tena hapa last week ameongeza tena fuel na ngapi? 46. Less than 2 months fuel imeongezwa na 76. Hii Kenya yetu. Bado mnasema two term. Ni wewe ambao unatoka hapa unapanda gari ukienda town. Kitambo ulikuwa unapanda hapa na 30 bob. Sasa hivi unapanda na 100. Wewe huoni hiyo? Bado unasema two term.
Alafu unasema two term.
Ha?
Ya wapi?
Yaani ukijaribu tu kuangalia fuel, angalia hata bei ya chakula, angalia venye maisha imechange. Sasa hii naye maisha venye maisha imefika, maisha yanafinya watu sana. Na mimi kama mzazi, unajua mimi ni mzazi, niko na watoto wawili.
Sana.
Ha? Mimi ni mzazi.
Kamau wa Kisumu anakuambia.
Mimi ni mbona nasema mimi ni mzazi, niko na watoto wawili. Na sasa hii inapitia hata kwa nyumba yangu ni ngumu sana, maisha ni ngumu.
Toboa.
Ile sukari ya 1 kg yenye nilikuwa nazipeleka hata 2 weeks, sasa hii na hakuna.
Hata wanaume wenyewe hawataki kuoa.
Juu bei imeongezeka. Maisha inafinya watu. Kama bado unasema two term, mimi nashangaa maybe unakula kwa two term. Lakini usisahau kura yako 2027, weka one term tupeleke Ruto nyumbani.
Wanaume hata hawataki
Kwa nani?
Kazi yetu
Nani one term?
kuoa.
sasa hivi tunapeleka Ruto nyumbani.
Kwa nani?
Hakuna kitu kingine.
One time.
Kwa nani?
Hakuna kitu. Na alafu ya mwisho, Ruto ni jamaa wa kipindi. Wakati alienda Migori, analipa mtu arushe kiatu, atamepigwa na kiatu. Alikuwa Mombasa, Ruto wanalipa mtu aenda shike Ruto, ataenda stage. Kipindi haiishi. Msitoke na kipindi, sisi tunajua kipindi ya William Samoei Ruto. Na mwenye anakuja kutoa William Samoei Ruto, hata mimi naweza mtoa. Juu hata sasa hivi nisimame na William Samoei Ruto, niko sure mtanipigia kura.
Kabisa. Kabisa. Hata kilema, hata kiwete.
Niko sure. Si mtu, nasikia watu wanasema mara Sifuna, mara Babu, kwani wewe jioni unaweza toa Ruto? Sasa hii kila mtu amechoka na Ruto kwa hii Kenya yetu. So Madam Speaker, asante kwa hiyo wakati yenu na nasema ya mwisho on the 21st.
Kila mtu anataka hiyo.
21st nataka nifanye launching, niko na cafe yangu nyingine pale kidogo. Niko na cafe yangu pale kidogo opposite Mama Lucy. Nataka nifanye launching. Na kesho naye mkikuja, kesho naweza bawia kila mtu chai free. Asante sana wewe.
Kuja.